Kipi kinaendelea kati ya Esma Platnumz na Zuchu? Je, kuna vita kati yao? Kuna beef? Kuna ugomvi mzito? Hatuwezi kufahamu. Lakini nimesema haya kwa sababu ukienda kupitia Instagram ya Zuchu kuangalia pale watu ambao wamewafollow, huwezi kuona jina la Esma Platnumz kwamba amemuunfollow. Lakini ukienda kuangalia katika Instagram ya Esma na kumsearch Zuchu, utakuta bado anamfollow Zuchu. Ina maana Esma hajamunfollow Zuchu, isipokuwa Zuchu amemunfollow Esma. Sasa hebu nijaribu kumtafuta Esma Platnumz kwa njia ya simu, alafu nimuulize kuhusu hili, pengine labda naweza kuliweka sawa na tukajua nini kinaendelea kati yake na Zuchu.
Halo.
Esma,
Halo.
mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Sema.
Naitwa Esco kutoka Simulizi na Sauti.
Eh.
Ya, nimekupigia hapa, kuna jambo moja nataka tuzungumze kidogo tuweke sawa.
Kuhusu nini?
Ya, tunaona kupitia Instagram ya Zuchu amekuunfollow. Halo? Halo, Esma? Yes, naona Esma Platnumz ametukatia simu baada tu ya kusikia Zuchu na habari ya kumunfollow. So kwa hiki ambacho pengine Esma amekifanya hapa, kukata simu na kutokuonyesha ushirikiano, labda ni wazi hakuna usawa kati yake na Zuchu na pengine hakuna maelewano. Na tafsiri ya kumunfollow mtu ni kwamba hutaki kuona habari zake, posti zake, yani unajiweka naye mbali kwenye mitandao hasa Instagram. Ndivyo Zuchu ambacho amekifanya, kumunfollow Esma. Lakini kwa upande wa Esma yeye mambo fresh, hajamunfollow Zuchu, japo maswali yanakuja, why Zuchu kamunfollow Esma? Lakini pia kwa nini Esma amegoma kulizungumzia hili jambo, kumzungumzia Zuchu na kuliweka sawa hili, akaamua kukata simu. Niambie mtazamo wako wewe ni nini? Unafikiri pengine kuna vita ipo kati ya Zuchu na Esma? Lakini pia kama vita ipo, sababu ni nini? Kwa sababu tunaona Esma ni dada wa Diamond Platnumz, Zuchu ni msanii wa Wasafi, yupo chini ya Wasafi. Sasa hapo nafikiri shida itakuwa ni nini? Naamini wao wana majibu sahihi. Tuambie mtazamo wako wewe ni nini, lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.